Mpya zitakavyofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Yaani ni hivi, kanuni namba moja iliyobaki, unaanzia nini? Kwenye ibada hii hapa, hii hapa. Nao wakitoka nje na kuitazama mizoga ya watu wale nyasi, maana funza wao hatakufa wala moto wao hautazimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Kwa kweli Mungu akutie nguvu, usimame tumwambie Mungu asante, kwa sababu tumefika kwenye kituo cha shukrani. Sasa tunaanza kuona yale ambayo tulikuwa hatujawahi kuyaona, yale ambayo tulikuwa tunayasikia huko nyuma, sasa yanakuwa nini? Live, yanakuwa halisi. Tuliona kama ni hadithi za Abunuwasi, lakini nini? Halisi. Na kilichokuwa kinasababisha tuone kama hayatokei ni kwa sababu alikuwepo nyoka ndani. Huyo nyoka hayupo. Kwa kweli, simama mwambie Mungu nakushukuru kuyaona haya kabisa. Mwambie Mungu asante kuyaona haya. Piga kelele kubwa. Baba, magharibi hapa tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Hakuna Mungu mzuri na mwaminifu kama wewe. Ninakubariki kwa ajili ya utukufu wako ambao unakwenda kudhihirika sasa. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha siku ya leo. Tunakubariki, tunakuinua. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unayestahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni makuu, baraka zako ni kuu. Asante, tunakubariki, tunakuhimidi, tunakushangilia. Oh, hakuna kama wewe. Oh, tunakupenda. Umetenda mambo ya ajabu ambayo hayajawahi kutokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Asante, tunakubariki. Ni wewe ambaye makofi yakidhihirisha haya, makofi kama hajawahi kutokea. Tunakushangilia Baba, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Unajua hapa tumefika mahali ambapo ukienda dukani, ila hii nafasi msiitumie vibaya. Ukienda dukani, yani wanatetemeka, wanauza, unataka nini bwana? Ndio kitu cha milioni 50 unapewa kwa milioni 5 kabisa kabisa kabisa. Sasa ni wakati wa kuendesha magari mazuri, wakati wa kuendesha nyumba nzuri, eh? Kabisa, hiyo nakuhakikishia, eh? Unaingia kwenye ndege na third class, wanakupeleka club, eh? Unasikia hiyo? Maana sio sura yako inayoonekana, sio sura yako inayoonekana. Lazima watakuuliza una nini ndugu, eh? Tuambie siri yako ni nini? Lazima, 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 lazima watakuuliza. Kama hawajakuuliza sasa hivi, watakuuliza kwenye basi. Kwenye basi lazima watakuuliza, eh? Imeshatokea kwa wengi, imeshatokea kwa wengi kabisa. Kuna kuhani mmoja juzi amenishuhudia, alikuwa anatoka Kigoma, wamefika Tabora, wamekaa kwenye siti ile ya watatu, wakamuuliza, ndugu, tumekucheki wewe mtumishi. Akasema, mimi niko zaidi ya mtumishi, mimi ni kuhani. Unasali Siloamu, mmejuaje? Ah, ukishasema ni kuhani tunajua tu wewe uko Siloamu. Mmejuaje? Ah, wakasema sisi ni waumini wa kwenye TV. Kwa hiyo kwa kweli naomba mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu nimekubeba bila kujijua, ila sasa Mungu. Sasa utachunga nini?
Kinywa, mdomo.
Utachunga kinywa kwa sababu au nyumbani unatokeza mpaka barabarani na taulo, kwa sababu hujui kama umebeba Mungu. Sasa najua sasa hivi mtaanza kuwa wastaarabu.